Hi, it's your boy Master Mfaume. Niko na mwanafamilia Shaolin Temple Tanzania na tunataka kuongea naye, tuambie kitu gani kilichomshawishi yeye kuweza kuwa mwana Shaolin Temple Tanzania na kuweza kuchagua kujifunza mchezo wa Kung Fu na ni kwa nini pia iwe kwa Master Mfaume.
Kwa jina naitwa Godfrey, ukipenda unaweza kuniita Anziga. Ninayo furaha siku ya leo kuweza kukutana na Master Mfaume ambaye mara nyingi nimekuwa nikimuona katika YouTube. Kitu kilichonishawishi kujiunga na Shaolin Temple Tanzania, kwanza nimekuwa nikiupenda huu mchezo kwa sababu nimekuwa nikiangalia siku zote katika movie za Kichina. Katika kupita pita kwangu katika YouTube ndo nikawa nimekutana na channel ya Master Mfaume ikiwa inatangaza huu mchezo. Matarajio yangu mimi ni kufahamu mchezo vizuri na pia kuweza kuwasaidia wengine ambao hawafahamu au kueneza zaidi mchezo Tanzania kama nchi zingine za Ulaya.
Master Mfaume, baada ya kukutana naye, umeweza kujifunza nini kupitia yeye kama yeye?
Ni mtu mmoja ambaye hata kama ulikuwa huna wazo jema au ulikuwa umekata tamaa, kwa maneno tu naamini unaweza ukawa na wazo jipya. Kwa hiyo mimi kwangu ni nafasi, nina vitu vingi ambavyo naweza kusema naweza kafyonza kwake.
Na baadhi ya watu wanaamini Kung Fu ni mchezo ambao unapoteza muda wa vijana, Kung Fu ni mchezo ambao wa hatari hatari. Wewe kwa nini uliweza kushawishika?
Kwanza ni mchezo ambao naupenda. Ndani ya mchezo wa Kung Fu kuna uwezo mkubwa wa kuweza kuifanya afya yako ikaendelea kuwa vizuri. Ni fursa pia kwa sababu tunaona pia Tanzania tuna michezo ambayo tunajifunza, watu tunaigiza movie za ngumi, lakini ziko katika kiwango cha chini sana. Kwa hiyo mimi kwangu naona kama ni sehemu ya fursa pia kwa wao kuweza kujifunza huu mchezo, kwa sababu kujifunza, mimi naamini tutakuwa na viwango vizuri katika kuigiza kama wenzetu tunavyoangalia zile movie za nje.
Faida gani inaweza kupatikana katika jamii kupitia Kung Fu yako?
Na wategemee mazuri kutoka kwangu, kwa sababu katika Shaolin Temple sisi tunajifunza amani, tunajifunza upendo, tunajiishi kuishi na watu vizuri, kujali afya. Kwa hiyo haya yote walio karibu yangu naamini kwamba watanufaika nayo. Sitaweza kuona mtu ambaye labda yuko katika mazingira ambayo sio mazuri ya kupoteza afya yake nikamwacha, lazima nitamshauri. Na pia sitaweza kuona mtu anafanya uonevu au anaonelewa nikaweza kuliacha hilo swala likaendelea, kwa sababu nimejifunza watu waweze kuishi kwa amani. Kwa hiyo na mimi nitajitahidi kufanya watu waweze kuishi katika mfumo wa amani,
Unawaambia nini wale ambao mpaka sasa bado hawajatambua umuhimu wa mchezo huu?
waweze kuangalia kwa jicho la tatu, kwa sababu watakuwa wamepoteza kitu kikubwa sana na waweza wakitafuta kwa gharama kubwa sana, lakini ndio wakati wa wao kuweza kuona na kuona kitu juu ya hicho ambacho uko nakiona, kwa sababu unaweza ukaona pia usione kitu juu ya hicho unachokiangalia. Kwa hiyo sasa hivi napenda kusema kwamba waone naone fursa juu ya hicho ambacho watakuwa wamekiona, juu ya hicho watakuwa wamekiona, ili iweze kuwasaidia wao.
Afya, ulinzi.